Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Na siku ya leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo tumepata kibali mbele za Mungu kwenda kujifunza maneno mazuri kabisa, maneno matakatifu ya Mungu. Basi karibu mpendwa katika Bwana, tukajifunze. Na kichwa cha somo letu la leo kinasema alama au ishara za uwepo wa Mungu. Amina. Au utajua vipi kwamba ulipo Mungu yupo. Amen. Watu wengi sana huwa wanajiuliza kwamba nahisi kama uwepo wa Mungu hayupo, nahisi kama simuhisi Mungu, nahisi kama simuhisi Mungu, lakini ni kwamba tusikilize tu sauti kwa makini. Naam, ishara tunasema ni kitu au ubora au tukio ambalo uwepo wake unasababisha au unadokeza, amina, kuwepo au kutokea, amina, kwa jambo jingine. Hiyo ni ishara. Mara nyingi sana ishara, amina, inaambatanaga na tendo fulani, amina. Hiyo ishara huwa inakutaka au hiyo alama inakufanya, inakushawishi uweze kufanya jambo fulani, amina. Na mara nyingi ishara inakuwa ni kama dalili fulani au inakuwa ni inakudokeza kuhusu tukio fulani, na inakuwaga mara nyingi ipo chini sana, inakuwa kimya sana. Ndio maana sauti ya Mungu ili uisikie inahitaji uoneshe bidii sana kuweza kuisikia, amina. Basi tutakwenda kusoma kitabu kimoja, kitabu cha Samueli wa kwanza ile 10 mstari wa 6 mpaka wa 7. Amina. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5. Amina. Tutasoma mstari wa 5 mpaka ule tutasoma mstari wa 5 mpaka wa 7. Amina. Anasema baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi kubwa na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye vinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuza kuwa mtu mwingine. Amina. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe. Amina. Anasema, amina. Hii ni story, ukianzia huku juu ni story ndefu kidogo. Na hapa Mungu alikuwa amemwagiza Samueli akampake mafuta Sauli kwamba amtawaze kuwa mfalme wa Israeli. Baada wa Israeli kumlilia Mungu kwa muda mrefu kwamba tunataka mfalme, tunataka tuwe na mfalme kama watu wa dunia, watu wa mataifa walivyo na wafalme. Basi Mungu akasema, akamtuma basi Sauli, akamtuma Samueli aende kumpaka mafuta Sauli. Alipofika pale Samueli ndio anamwambia, baada ya kuwa amempaka mafuta, anamwambia maneno haya Sauli kwamba utakapofika Gibea Mungu utaona manabii wakishuka wakiwa na tari na vinubi, watakuwa wanatabiri. Amina. Nawe anasema sasa baada ya mstari wa 6 kwamba Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Wanatoka mahali pa juu hawa watu, maanake wana nguvu na uwezo wa Mungu, wanashuka. Amina. Utakavyoona hao manabii wanatabiri, anasema Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, sio taratibu, kwa nguvu, manake itakuwa si hali ya kawaida. Ulikuwa wazi uzuri, unaanza kuwaza uzuri. Ulikuwa ni mwasherati, unaanza kutamani kuacha uasherati. Ulikuwa ni uko kwenye roho fulani ya giza ya kutokutenda mema, unaanza kutamani kutenda mema. Kitendo kile cha kuwaza vile, ulikuwa kwenye roho ya dhambi, unaanza kuanza kuwaza mambo mazuri. Hiyo roho ya Bwana imekujilia kwa nguvu hapo. Anasema fanya kama unavyovema. Amina. Amina. Unageuzwa kuwa mtu mwingine. Anasema basi fanya kama unavyovema. Ishara hiyo itakavyotokea ya hiyo hali ya kubadilika, kutokuwaza mabaya, kuwaza mazuri, fanya kama unavyovema. Mungu yupo hapo. Mungu yupo pamoja na wewe. Amina. Chagua njia nzuri. Mungu yupo pamoja na wewe. Amina. Amina mpendwa. Basi twende moja kwa moja tuangalie basi ni ishara zipi ambazo zitaonesha kwamba Mungu yupo hapo, au ni viashiria vipi ambavyo vinaonesha kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Amen. Viashiria ni vingi sana ambavyo vinaonyesha Mungu pamoja na wewe. Kitu cha kwanza kabisa, Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa katika Bwana, Roho Mtakatifu sio kitu ambacho kinakuja, ni Mungu, ni Roho ya Mungu, ni upendo wa Mungu unashuka ndani yetu. Amen. Ni vitu ambavyo vipo. Hivyo vitu ni tunda la Roho, ni vitu tisa, karibu vitu tisa na kuendelea, vitu vingi sana. Amina. Utakuta kuna furaha inakuja. Amina. Tukisoma katika ile Marko 16 mstari kuanzia 7 18 pale ukisoma na kuendelea, utaona pale. Amen. Utaona anasema hivi, na ishara hizi zitaambatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watashika nyoka, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, watakula vitu vya kufisha wala havitawazuru. Tazama, kumbe ishara ya Mungu kuonesha kwamba Mungu yupo na wewe.
Utaona kabisa kwamba unaweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya, unawashauri watu mambo mazuri wanapata mambo mazuri, unaongea watu mambo mema wanapata mambo mema. Utaweka mikono juu ya wagonjwa, utakula vitu vya kufisha. Mpendo, tunakula vitu vingi hatujui kabisa kwamba Mungu anatulinda namna gani, haututakufa. Amen. Lakini pia huyo ni Roho Mtakatifu. Lile tunda lake, ana amani, ana furaha, ana upendo, ana kiasi, ana uvumilivu. Ukiona unavumilia, ukiona una uaminifu, ukiona una utu wema, ukiona una amani, una furaha, ujue Mungu yupo pamoja na wewe. Fanya kama unavyovema, fanya kama unavyovema, amua kufanya jambo jema hapo. Kama hapo ndo mambo yanatokea, mambo mengi. Amen. Hapo unakuta roho ya ibada inakuja, roho ya nini inakuja. Fanya mambo mazuri, nenda kaombe, nenda kamsaidie mtu huyo ambaye roho imekugeuza kutoka kwenye kuto kumsaidia, unataka kumsaidia, ulikuwa hutaki kumsamehe, unataka kumsamehe, kamsamehe. Mungu yupo pamoja, anataka ajitukuze kutumia huo msamaha wako, anataka ajitukuze kutumia huo wema wako, anataka ajitukuze kutumia huo upendo ambao umeonyesha, anataka kujitukuza kutumia hiyo amani ambayo unayo. Fanya kama unavyovema, nenda kaombe, nenda kasaidie watu, fanya ibada, soma neno la Mungu. Anataka ajitukuze kwa amekubadilisha kutoka kuto kufikiria uzuri unaanza kufikiria uzuri. Amen. Kitu kingine, tutapata furaha na amani. Amina. Katika ile Isaya 55 mstari wa 13, amina, nitausoma hiyo Isaya. Isaya 55 mstari wa 13. Isaya 55 mstari wa 13 anasema, badala ya michongoma utamea msonabari, na badala ya mbigili muhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Tazama, anasema amina, badala ya kitu kibaya, badala ya mchongoma utamea msonabari, utamea mti wa matunda, badala ya mti wa miiba utamea mti wa matunda. Amina. Badala ya miiba itamea miti mizuri, utamea muhadesi. Anasema amina, amina, anasema jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ni la utukufu wa Mungu, kwa sababu ni jambo jema. Anasema na ishara hii, amina, litakuwa ni ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Itakuwa ni ishara kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Amina, amina, amina. Kwa hapo ukisoma mstari wa 12 juu anasema mtaongozwa kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Amina. Hizi ndizo zitakuwa ni ishara za milele ambazo Mungu ameziweka kwako. Kwa usiseme kwamba sijasikia sauti ya Mungu, kwamba sijaona, kwamba sijafanya jambo fulani. Ujue Mungu yupo pamoja na wewe katika hizo ishara. Amina. Pia kitu kingine, kutenda wema. Amina. Utakapoamua kutenda wema katika maisha yako, Mungu atakuwa yupo pamoja na wewe. Amina. Ukisoma katika ile Petro wa kwanza 3 mstari wa 17 anasema hivi, maana ni afadhali kwa kuteswa, ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema ikiwa ni mapenzi ya Mungu kuliko kutenda mabaya. Kwa hiyo kumbe ni afadhali ukiona kabisa kwamba jambo, ishara hii imekuja, ni afadhali ujilazimishe kufanya. Ulikuwa hutaki kusoma Biblia, jilazimishe kusoma Biblia, ndio Mungu anataka ajitukuze. Ulikuwa hutaki kuomba, kaombe, Mungu anataka ajitukuze. Ulikuwa hutaki kufunga, kafunge, Mungu anataka ajitukuze. Ulikuwa hutaki kutoa sadaka, katoe, Mungu anataka ajitukuze. Sadaka sio lazima uende, sio kwamba ni ya kanisani tu. Kuna watu, kuna wajane, kuna vitu, zote hizo ni sadaka, katoe. Lazimisha ule moyo wako ufanye hilo jambo. Amina. Mungu anataka ajitukuze kupitia hilo. Amina. Lakini pia jambo lingine pia ni Mungu atakuonyesha pia vita, atakuonyesha pia kama kuna uharibifu, vita vinakuja, ni ishara pia ya Mungu. Amina. Wanamuuliza wanafunzi katika ile Mathayo 26 mstari kuanzia kusoma wa kwanza mpaka wa tatu pale, anawaambia utakuwa mwisho wa dunia utakuwa namna gani? Anawaambia tuambie hizo ishara hizo zipi dalili zake? Tumesema kwamba ishara inakuja na dalili. Dalili zake? Dalili zake ni nini? Akawaambia dalili zake kutakuwa mtasikia matukio ya vita huku na huku, mtasikia taifa na taifa linakwenda kupigana, mambo na haya yanatokea. Anasema lakini msiogope, huo ni utungu tu, huo mwisho bado hujafika. Amen. Mpendwa katika Bwana, Mungu anasema utakavyoona ishara hiyo katika, tumesoma katika ile Samueli, utakavyoona ishara hiyo ufanye kama unavyovema. Amina. Mpendwa, usije ukasema Mungu aongee. Niliongea hata mwanzo pale kwamba Mungu anaongea kila wakati, kila wakati. Hivi kuamka asubuhi ni jambo la kawaida? Kulala usingizini, umelala hujui ulikuwa wapi, ni jambo la mchezo? Ni ishara kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Unakula ni ishara ya Mungu kwamba upo pamoja. Unavuka barabara salama ni ishara ya Mungu kwamba upo pamoja na wewe. Unaongea ni ishara ya Mungu kwamba upo pamoja na wewe. Unacheka ni ishara ya Mungu kwamba upo pamoja na wewe. Una amani ni ishara ya Mungu kwamba uko pamoja na wewe. Una furaha ni ishara ya Mungu kwamba yuko pamoja na wewe. Unasaidia watu ni ishara ya Mungu kwamba yupo pamoja na wewe. Una furaha ni ishara ya Mungu kwamba yupo pamoja na wewe. Una uaminifu ni ishara ya Mungu kwamba yupo pamoja na wewe. Fanya kama unavyovema. Ambaye hujampokea Yesu Kristo, amua kwenda kumpokea Yesu Kristo. Amen. Kuna watu waliamua, kuna watu walifanya maamuzi wakapata uthibitisho kutumia ishara tu, kwa kutumia ishara, kwa kusikia zile ishara. Amina. Ukisoma katika ile Yoshua 2, ukisoma ule kuanzia juu, ukianza juu mpaka chini, lakini ni mstari kuanzia wa 9 na wa 10.
Rahabu, kahaba Rahabu ambaye alikuwa ni kahaba, ni mchafu. Ilivyokuja ile ishara ya wale watu kufika pale, wale wa Israeli, wale wapelelezi waliofika Yeriko, aliona ile ishara, aliamua kutenda vema, aliamua kutenda vema, akaona hii ni ishara ya Mungu kuja kwangu, akaamua kutenda vema. Hakusikiliza hata majeshi ya wafalme, hakusikiliza yale majeshi ya mfalme kwamba umewaficha hawa watu. Yeye alisema hawa watu wameondoka, watafuteni huko, ila kwa anataka atunze ile neema, akatenda vema. Kuamua kutenda vema Rahabu, tazama uthibitisho wa Mungu unavyotokea. Anaokolewa na familia yake. Anawaambia pale mstari wa 10 kwamba tumesikia ishara na ajabu ambazo Mungu wenu Mungu amezifanya huko. Tumeona bahari zimepasuliwa, mfalme wa Ogu amepigwa. Hiyo zote ni ishara aliziona, alisikia ile injili, akaamua kubadilika, akaamua kutenda vyema, anakuja anaokolewa yeye pamoja na familia yake. Amen. Amen. Ukienda pia hata ukisoma ile Kutoka 3, amina. Kutoka 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunaona pia Musa alivyokuwa anachunga ng'ombe wa Yethro, amefika katika ule mlima wa Sinai, akaona kichaka kinawaka moto. Mungu akaamua kumsemesha Musa kupitia kichaka kinawaka moto. Ile ishara tu Mungu alionyesha kwanza. Amina. Alivyoonyesha ishara, Musa akasema hivi, nitageuka niangalie, amina, niangalie maono haya, kichaka kinazidi kuwaka moto. Alivyoamua kutenda vema, Mungu akamsemesha. Tazama Musa anakuja kuwa mwokozi wa taifa la Israeli. Tazama Musa anakuja kuwa mthibitishaji wa taifa la Israeli. Amina. Kwa mpendwa katika Bwana, Mungu ananena kila wakati kwa kutumia ishara, na vitu ni vidogo sana, ni vitu usitegemee kwamba utaona mambo gani sijui yako namna gani, ni vitu vidogo sana. Amua kutenda vema. Ukiamua kutenda vema, Mungu atakuthibitisha. Amen. Mungu atakuthibitisha na atakuinua, atakufanya kuwa kiumbe kipya kabisa. Amen. Kama video hii imekuwa baraka kwako, naomba na umeamua kabisa, umeona ndani ya moyo wako kwamba mimi nimeona hizi ishara zote za Mungu lakini sikusikia, na leo nataka nimkabidhi Mungu kwamba nimuonyeshe, nijionyeshe kwa Mungu, nijitokeze, nitende leo. Amua kutenda. Kutenda kwetu ni kwepesi tu. Amina. Anasema katika Warumi 10 mstari wa 9 kwamba ukimkiri Bwana kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba ni Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Amen. Anasema utaokoka. Basi kwa kukiri tunapata wokovu. Amina. Kwa kukiri tunapata wokovu. Nifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja katika uwepo wako. Mungu, hakika nimesikia ishara nyingi na mambo mengi ambayo uliniambia katika maisha yangu. Bwana, ulinivisha, ulinivika, uliniweka, ukanitunza. Bwana, tazama, leo nimeamua kusogea katika uwepo wako Mungu. Nakuhitaji Bwana, nikupokee Yesu Kristo. Naamini kwamba Bwana Mungu wa mbinguni, Bwana, ulikuja kwa kutumia Yesu Kristo, ukaja Mungu kwa ajili ya kuniokoa, kwa ajili ya kunitakasa dhambi zangu. Nakuhitaji unitakase uovu wangu wote, nakuhitaji unitakase masikio yangu yote, unitakase yale mambo ambayo sikuyasikia kwa Mungu, sikusikia zile ishara na ajabu ambazo zilionyesha ndani ya maisha yangu. Eje jemedari wa ajabu, Mungu nakuhitaji Yesu Kristo, uniongoze Bwana. Nakuhitaji Yesu Kristo, usimame nami Bwana. Naamini kwamba Yesu ulikuja ukafa, ukafufuka siku ya tatu. Mungu, katika wafu uliokufa, nami Bwana mtakatifu kanifia. Nimekuja katika uwepo wako nipate neema yako. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Basi mpendwa, natumaini video hii ilikuwa baraka kwako. Unaweza ukashare, ukalike, ukashare, ukasubscribe ili uweze kupata video hizi mara kwa mara. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakie siku njema. Shalom, shalom.